Taaluma yako imetokea wapi? Uliipatia wapi?
Nakuja. Naona nionyeshe mfano. Naona hii simu.
Mm.
Aliyetengeneza hii simu, wakati naenda kuinunua hii simu, ilikuwa ina maelezo kutoka yule aliyetengeneza, akinielekeza jinsi ya kuweza kuitumia hii simu. Nilipoenda kuinunua hii simu, aliyeitengeneza hii simu kwenye kile kibox aliweka maelezo jinsi ya mimi kuitumia hii simu.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo hii simu ikiharibika au ikipata matatizo ni kwa sababu ya mimi kutokufuata maelekezo ya yule aliyetengeneza hii simu.
Mm.
Sasa hata wewe pia mwanadamu aliyekutengeneza Mungu wewe amekuwekea maelekezo. Namna gani uishi na namna gani usiishi. Na vitu gani ufanye na vitu gani usifanye.
Usifanye.
Sasa kinachokuletea matatizo ni nini? Kinachokuletea matatizo kutokufuata miongozo na taratibu za yule aliyekutengeneza wewe. Kutokufuata vile alivyokuambia wewe uishi. Sawa? Sasa swala ambalo unataka kujua kwamba umesoma wapi, ukaenda wapi, ukaenda wapi, ukaenda wapi, ukaenda wapi, ukaenda wapi,
Taaluma yako hii ya udakitari.
Mm.
ukaenda wapi, ukaenda wapi.
Taaluma ya udakitari.
Wewe unajua uzuri ni kwamba sisi kama wanasayansi, sisi kwenye sayansi huku huwa hatubishani kwa maneno.
Mm. Mnabishana kwa vitu.
Huwa tunabishana maabara.
Eh.
Ili mimi nikiongea kitu hapa, ili unibishie, natakiwa angalau uchukue hata angalau miaka 10.
Ha.
Oh?
Kwa nini nakwambia hivi?
Hata miaka 10 na jibu linatakiwa leo daktari.
Kwa nini nakwambia hivi?
Eh.
Hakuna tafiti ya kisayansi ambayo inafanyika kwa masaa mawili.
Mhm.
Mimi kwa mfano nikupe mfano rahisi. Watu wa Dar es Salaam hamtaki kula vyakula vya Mbeya. Watu wa Mbeya hamtaki kula vyakula vya Tanga.
Kwa nini?
Watu wa Tanga hawataki kula vyakula vya Njombe. Sasa nikikwambia hivyo ukabisha, sio wewe unakuwa una matatizo.
Eh.
Kwa sababu natakiwa ufanye uchunguzi kwanza wa sayansi ndio nibishie. Na mimi nataka kunibishia, uje na facts za kisayansi kwamba unachokifanya utafiti uliofanya wewe sio kweli.
Sayansi yako uliisomea wapi daktari?
Ulisomea?
Unaposikia sayansi ni nini kwanza? Sayansi ni uchunguzi, sawa, wa kupata suluhisho juu ya jambo fulani.
Ah. Eh.
Kwa hiyo mimi kama mimi nimefanya utafiti wa kisayansi. Baada ya kufanya utafiti wa kisayansi nikapata majibu ambayo hayana shaka, ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya. Mimi mwaka 2000 na
Daktari, taaluma yako.
Yaani hao
mwaka
Eh.
ngoja nikusaidie daktari.
naam.
Ngoja mimi hao wanazunguka sana.
Eh.
Wanataka kujua either wewe umeenda kusomea chuo cha udaktari kama pale Muhimbili,
Mm.
Ndio swali.
au umeenda kusoma chuo cha ufamasia, au umesoma wapi? Yaani chuo
Tuambie
Au
ulichosoma wewe ni wapi?
hii elimu ya KMKM, na ndo swali ambayo watu wengi wako wanajiuliza.
amezaliwa tayari daktari? Mm.
KMKM professional ulisomea wapi
Mm.
Au daktari unataka na sisi tukaanze kwa
daktari? Na ni kozi ya muda gani ambayo ulichukua? Wapi ulisoma daktari wetu?
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo swali lako nataka kujua nani aliyenifundisha nayoongea. Sio?
Ah, ah.
Si ndio? Sio maana si tafsiri.
Eh, sawa lakini eh.
Sema ndio au hapana?
Tunataka kujua aliyekufundisha na hiyo chuo inapatikana wapi.
Wapi?
Aliyenifundisha, si ndio?
Mm.
Kwa kuwa mimi sina akili timamu. Yaani matusi makubwa sana. Yaani kumwambia mtu unajua
Yaani ngoja nikwambie daktari. Mimi ngoja nikwambie, nyie ni
Daktari,
kitu kimoja.
subirie, mnataka kujua taasisi, mnataka kujua nani amemfundisha.
samahani, ngoja. Daktari, unaona huyu ni mtangazaji.
Eh.
Huyu pia ni mtangazaji na mimi pia ni mtangazaji.
Mm. Mhm.
Sisi tuko hapa kwa sababu ya professional zetu ambazo hii ma professional tumezipata katika vyuo ambayo inatoa hizi course za uandishi wa habari na utangazaji.
Ndiyo. Mm.
Kila mtu ana
Ambazo hizo kozi alizitengeneza ni nani?
aliye
Alizitengeneza hizo kozi ni nani?
Ni wataalamu.
wataalam.
Ambao ni akina nani, binadamu au ni Mungu aliyeshuka?
Sasa ni wa binadamu.
Kama wewe. Kwa nini wewe Mwafrika huwezi kutengeneza taaluma?
Ni wa binadamu kama sisi.
Kwa nini wewe huwezi?
Wako ambao wanatengeneza.
Wewe umetengeneza nini?
Mimi kitu ambacho niko natengeneza, nimetengeneza vitu nyingi sana.
Mm.
Unajua
Nimetengeneza dawa ya kutibu matatizo ya nguvu ya kiume inaitwa Mpesu.
Oh, okay.
kati ya kitu ambacho
Niko nayo hapa, sijui labda au
Peti. Daktari endelea.
mimi kinanisikitisha sana kwenye swala Afrika ni pale Mwafrika anapozungumza alafu Afrika anataka mzungu ndiye yani
Mm. Mm.
Aweze kuverify.
mzungu aniambie mimi ndio mimi nije kuambia wewe. Haya ni matusi makubwa sana kwa Mwafrika. Ndio maana Afrika siku zote huwaga muendelee.
Basi
Mwafrika ukiongea kitu lazima nyuma yako kuwe kuna wazungu wamekuambia ndio ipo kaseme. Ukisema mimi ni Mwafrika na nimefanya, watu hawakuelewi.
sisi hatuko huko.
Mimi nilitumia karibia milioni 3 mwaka 2010 na 2012 sijui 2013 2013 hivi 14 kupeleka watu mikoa fulani
Mm.
ambayo vyakula vya pale ni tofauti na vya sehemu nyingine, nikaangalie baada ya muda fulani watakuwaje. Hakuna mtu ambaye amewahi kunichangia kunichangia kwenye hiyo shughuli. Sasa ninapokufundisha wewe hapa afu unataka nyuma yangu awepo mzungu, huku ni kunajisi Afrika.
Hatujaongelea mzungu daktari.
Kwa hiyo
Kwa sababu
Ngoja nikwambie Peti,
Sisi tuna
eh.
if mimi nimemweka.
kwa mfano nakujibu swali, ngoja nijibu vizuri. Mimi hapa nilianzisha shirika linaitwa SAA, ambalo hili SAA hili ni shirika la afya Afrika, ambayo mimi ndio mkurugenzi na ndio mwanzilishi, ambapo kila nchi ya Afrika ambayo iko tayari inajiunga kwenye hilo shirika langu.
Mm. Mm.
Alafu tunakuwa tunatoa elimu za afya ndani ya Afrika, kila nchi Afrika.
The Bantu, The Bantu.